KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Mwanafamilia wa Kasaco TV, karibu tena bana. Nimepiga kambi huku chini huku, tumekuja kurelax, kuvuta upepo, kitu kama hicho. Hali ya hewa inaruhusu kufanya hiki ambacho tunakifanya sasa hivi. Naitwa Raston 4G, mme wenu ndivyo ninavyoitwa sasa hivi, na niko na mbele yako kuna legend, lakini bado anaishi. Ukimsikia utatamani uendelee kumsikia tena. Bana, karibu sana. Hii ni Chocho kwa Chocho, nipo huku tunapiga story. Kaka kwema?
Kwema mzee wangu.
DECKY REAL. Mbembe Mbondo.
Mbembe Mbondo mtu.
Okay, hii imekujaje kwanza ya idea?
Kuna kipindi tuko tunafanya doria. Yaani sasa hichi idea, mimi idea zangu zote waga zinakuja kuja ghafla tu nikiwa nafikiria, nikiwa sehemu tulivu kama hivi. Kipindi tunafanya doria 2015 na yes, ndio kile kipindi ambacho tunasikia Wanyarwanda wanakuja kutuvamia nini na nini. Sasa night moja hivi tunafanya doria, sasa shemeji yangu mmoja akapenya. Kipindi tunatoka huko kwenda upande wa pili. Akapenya akaingia kwake. Sasa tupo timu, sasa akapenya akaingia kwake. Akasema huyu jamaa kapenya kama vile katoroka atakuja. Sasa tukatangulia sisi. Kufika kule tukasema huyu mshikaji ngoja kwanza tujaribu kumtest tuangalie kama ana ujasiri gani endapo atakutana kweli na Mnyarwanda mbele yake au atakutana na adui. Sasa tukajificha maeneo, tukamtuma mmoja wetu. Hebu jificha, jamaa akija wewe jitokeze kama adui, afu tuone kama, kwa sababu tulikuwa tunaulizana ule mto, yaani naona jibu ni ile mto. Sasa usipojibu basi ujue una shida. Shemeji akaja, tukamwambia mshikaji nenda, akajitokeza pale. Sasa shemeji akaanza kuuliza kwa vile kuna mtu anakuja. Akasema ule mtu kimya. Ule mtu kimya. Shemeji alipoona vile akasema hapa adui. Sasa shemeji alikuwa hana silaha yoyote, akataka kuanza kukimbia. Yaani akimbia adui sasa. Tulipo sisi tukaanza kucheka sana. Sasa tulipocheka vile tukasema yaani wewe muoga sana wewe. Kwa hiyo ndo idea ilivyotokaga. Akasema hii slogan mbona kubwa sana hii. Kwani sitengeneze hii? Ya, na ndo likotokaga huko.
Ngoma inaonekana kusubiriwa sana kwa hamu video, hasa tumeona challenge za kutosha na tushaanza kugongwa link zile, kuna vitu tayari vishawekwa huko audio na nini. Tuitarajie video inakuja kwa kiwango gani?
Video inakuja kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu mapokezi yake, kwanza mapokezi ya ngoma yenyewe ni makubwa sana. Ya, katika ngoma ambazo zinaongoza kufanyiwa challenge kwa muda mchache, challenge nyingi sana ni hii. Yaani ngoma zangu nyingi nafanyaga challenge, ndio. Challenge nyingi, lakini hii hapa imechukua namba 1. Kwa hiyo video inatakiwa ifanyike kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Na kwa nini uliona Nyago ndo ana fit kufanya naye hii kazi?
Kwanza mimi niseme kwamba naandaa EP. Alafu EP yangu ni full of collaboration na wadogo zangu. Yeah, kwa kila ngoma ambayo nime drop, nimerekodi, nimeangalia nani anafaa. Kwa hii hapa niliona yeye ndo anafaa kufit kwa sababu Kuna zingine zimezidi hata hii. Umeona eh? Kuanzia vocal, mpangilio, ideas na vitu vingine. Yaani nikija kurelease nani EP yangu ndo watu wataelewa kwamba nilikuwa namaanisha nini. Kwa hii pia niliona inamfaa sana. Hii ni idea inamfaa na ngoma inamfaa. Na of course ameitendea haki, amefanya vizuri. Yeah.
Yes, kuna maneno huko nyuma huko back in days kwamba ulikuwa hausapoti mziki wa Kibembe. Ndo leo sasa umepiga yenyewe, umepiga penyewe. Zile tetesi mpaka sasa hivi unazizungumziaje zile?
Naweza nikasema kwamba sio kwamba nilikuwa sisupport muziki wa Kibembe, kwa sababu katika msanii namba moja kuweka slogan za Kibembe kwenye nyimbo zake ni mimi. Hakuna msanii mwingine ashaye kufanya hivyo. Yaani mimi ndo namba moja. Wengine walikuja sasa wakafuata. Wakakuta zile nyimbo zinaisha ambazo ndo hii inaweka zile title. Yaani ukiweka kitu title kwamba hichi ndo kitakuwa title ya nyimbo yangu, na maana hicho ndo kinatakiwa kibebe nyimbo au kibebe taifa. Eko ilibeba kama title. Kwa sikuweka slogan eti kwamba niweke tu na ipite hivyo isiwekwe kwenye title. Kwa kwenye nyimbo ukichagua kitu kikawa title, ina maana umekiheshimu sana. Kuna Abenu, hiyo pia ilikuwa moja kati ya title kubwa sana.
Ochwe tata.
Kuna Ochwe Tata. Kwa mimi ni msanii namba moja ambaye kwanza naheshimu sana lugha yetu. Umeona? Kwa nilikuwa nasema kwamba si support ule muziki wanaofanya wao, yani wanaofanya kwa kinyume na talent. Yani hawautengenezi kwenye misingi mizuri ya kufikisha ujumbe vizuri. Unakuta watu wanaimba matusi kwa Kibembe. Umeona, wanaimba yani wanaimba vile vimanyimbo vya watoto vile vya zamani. Vile mikonga vile vya zamani, yani watu vile vinyimbo vya watoto watoto. Sasa hivi mimi siwezi sasa support vipi sasa? Ina maana hapo hakuna creativity yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nataka tufanye kitu ku create. Umeelewa? Na ndio maana watu walishindwaga kunielewa. Mimi ndo msanii namba moja kuweka title za Kibembe. Sasa nawezaje kusema kwamba si support nyimbo za Kibembe tena? Kwa hiyo watu walishindwaga, yani ukiwa na mawazo ya hapo unashindwa kunielewa. Yeah.
Kuna status moja uliwahi kutoa kwamba umetoa wiki 2 kwa yote ambaye anahitaji kufanya collab na wewe asogee, kwa sababu baada ya wiki 2 huenda milango ikawa migumu kufungua. Ulitaka kumaanisha nini ile?
Yaani nilichotaka kumaanisha ndo kama hivi. Hii project nilionayo, hii kazi nilionayo hairuhusu kabisa mimi kufanya tena collab. Nataka kumaanisha kwamba kuna muda mimi nakuwa nipo free kwa ajili tu ya collab. Lakini pia kuna muda msanii lazima afocus kwenye mambo yake, tofauti na collab. Kwa sasa hivi hamna msanii anaweza kaja kuniomba collab nikakubali, kwa sababu nipo busy vya kutosha. Yeah, hii yenyewe tu hii nani ngoma hii watu washaanza kuiomba remix. Yaani wanaomba collab na watu tufanye remix kutoka USA. Lakini nimemwambia hapana, wasubiri kwanza. Yaani wasubiri, bado nipo busy sana naandaa EP na ni EP kubwa sana mwanangu. Yeah. Kwa sasa hivi sipo tayari. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha. Kutafika
Ipi tuitarajie kutoka lini sasa? Inatoka mwezi wa ngapi?
nafikiri mwezi wa 10 mwishoni au 11 mwanzoni. Kwa sababu mimi kuna vitu naviweka sawa, mimi sitaki kurupuka. Mimi nafanya hata ikifika Disemba sio kesi. Nataka taratibu ili mradi tu nikiachia mawe, au nikiachia jiwe linasepa. Nikiachia jiwe linasepa. Kwa hiyo mpaka Disemba, Novemba nitakuwa nipo kwenye kurelease kabisa EP. Yeah.
Dicky ni mmoja kati ya wasanii ambao wame inspire sana vijana wengi mpaka wameweza kuingia kwenye muziki, na ni kipi unaweza ukawaambia sasa wale ambao wanafata zile nyayo zako kwamba okay, kuna vitu wana wrong. Wewe ukipata muda sasa kuanza kuwashauri mmoja mmoja, wewe unawaambia wafanye nini ili waendelee ku maintain kama wewe?
Kwanza waendelee kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu kuna wasanii wanaridhika sana na kile kitu walichonacho. Cha kuwashauri waendelee kujifunza zaidi. Wasiishie pale yani wasiishie kung'ang'ania kile walichokipata. Kwa sababu kuna msanii akitoa ngoma moja ikisifiwa, sema hapa hapa ndo ndashikilia, hapa hapa, yani sitaki kujifunza tena zaidi. Yeah. Kujifunza zaidi inamaanisha kwamba ulimwengu unaenda wapi yani? Tuangalie. So Mbembe hii hapa imepigwa kwenye mfumo wa mapiano. Wengine wanapiga kwenye mifumo ya kimkonga. Kama kina Belami, kina nani, wanapiga kwenye mifumo ile ile kule. Ile mifumo ndio inatukumbusha enzi hizo. Yes. Lakini mimi sasa nimekumbusha watu lugha yetu kupitia mfumo wa kisasa yani. Kwa ndio kitu ambacho mimi nataka niwaambie watu ambao waliiga nyayo zetu. Cha pili, wawe na discipline. Mimi napenda sana kukazia kitu discipline kwa sababu mimi ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nifike mbali. Na wajibu watu kwa muda, naongea na watu wote, sibagui mtu, siangalii mtu ni nani, kwa sababu mimi nachoamini katika maisha ni kwamba Discipline ndo funguo pekee ya maisha ya mafanikio. Na watu ndo pesa. Watu ndo tajiri. Yes.
Pesa ipo kwenye. Kuna watu ambao walikuwa Midoshi team pamoja na wewe. Ni akina nani wamepata nafasi ya kuingia kwenye collab, kwenye EP ambayo unaiandaa?
Kwanza yupo Agoboy, amepata nafasi. Yupo pia Monitor amepata nafasi. Yeah.
Nimeona
Pia yupo Dan Brown amepata nafasi.
nishaona challenge ya Monitor. Nimeiona challenge ya Monitor hii, nimeona ya hii hapa. Hii hapa na amepita na sijui na mimi nimefeli wapi. Nione kama kama na mimi nitapiga hata kidogo, kama nifanye hata ki challenge kimoja hivi.
Haina noma, nitashukuru sana.
Yeah. Tuongelee game kwa sasa hivi. Majina yamebaki ni yale yale. Hamna vipaji vipya vinavyozalishwa. Majina yamebaki yale yale. Shida ikoje hapa kati hapa? Kuna nini?
Ukurupukaji ndio kitu kikubwa ambacho kinasumbua. Way back hapa katikati kulikuwa kuna vipaji vingi viliibuka, Fikiri tunakumbuka. Lakini vilipotea ghafla. Kwa sababu gani? Kwanza ma managers wao, wasanii pia walikurupuka. Wasanii wanalalama managers wanawatafuna hela kupitia YouTube. Na managers pia wanaona wasanii pia ni matapeli. Kwa hiyo wasanii wataendelea kubaki wale wale, kwa sababu wale wale ambao wanabaki on top ndio ambao wana akili na wanatumia akili zao kujiendesha au na kurespect ma managers wao. YouTube, watu wengi waliamini kupitia YouTube kwamba wanaweza wakaokoka kimuziki. Ndio maana uliona sana wakikuja hivi, linki kibao, makundi, magrupu ya WhatsApp kibao. Ilikuwa ndio subscribe hapo, subscribe hapo, fanya hivi, subscribe na mimi, subscribe, sub for sub hivyo. Baada ya hapo walichokuja kugundua, wakagundua kumbe wanafanya kazi afu hamna hela yoyote inayoingia. Kwa YouTube haipo hivyo. So walivyogundua kumbe YouTube ni kipengele kusema kwamba mpaka uingize pesa, wote wakakacha. So katikati kilichopo hapo ni kwamba waligundua kumbe walichokuwa nakifikiria ni tofauti na kile ambacho walikikuta uwanja wa vita. Yeah, that's why jina libaki kwa lile lile tu. Au majina yabaki kwa yale yale.
Hata upande wa dancers ambao mnashirikisha sasa kwenye video zenu wanakuwa ni wale wale. Ni kwamba wale ndo wana muda au hatuna vipaji vipya vya madensa?
Vipaji vipya vipo. Vipo, yupo wamekuja vipaji vipya kabisa. Kipindi hicho tulikuwa tunawatumia kina Baba Kaila, akina nani yule Beka. Lakini sasa hivi tunatumia kina Alaska. Kuna dogo Alaska amekuja vizuri. Kuna Crazy Dancer hapo vizuri. Yaani kuna makundi mapya yameibuka sasa hivi. Na ukiangalia tena wale ambao tulikuwa tunatumia kipindi hicho sasa hivi wameshuka. Hawafanyi tena, wajumuiki. Sijui shida nini yani. Sijui ameridhika. Sijui wanatumia vilevi sana. Sijui ndo wamekata tamaa. Siwezi kujaji sana. Ila inategemea maisha yao yamejipanga vipi au yakoje. Yeah.
Kuna siku za nyuma Baraza la Sanaa walipitisha sheria ambazo zilionekana kutokupokelewa na mikono miwili na baadhi ya wasanii. Wewe ulisimama kundi gani?
Mimi ndo nilikuwa namba moja. Yaani mimi ndo nilikuwa si kupinga kabisa. Yaani kwanza mimi ndo niitishaga media.
Yeah.
Yaani mimi ndo niitaga media. Nikawaita na wasanii. Wakaja tukakutana tukaongea. Mimi ndo nilikuwa kwenye sheria. Aiza mtuonyeshe nini maana hizo sheria zenu, zitupatie sisi manufaa na zituonyeshe wapi au manufaa yenu pia yanaenda. Yaani kuna hizo kwamba weka hela, unaweka hela zangu mimi naweka zinaenda wapi? Tujue kama zinanunua viti ambavyo tutakuwa tunatumia kwenye ukumbi au kwenye masherehe zetu, kitu kama hicho. Sasa sheria bana zilikuja kuonekana kwamba hazina manufaa kwa wasanii. Yeah, that's why mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza. Mimi ni msanii ambaye najitolea sana kutetea haki maslahi ya wasanii wenzangu. Japo wachache walijitokezaga, wengi ndo hawakujitokezaga, lakini wengi na imani walikuwa wametuunga mkono sana. Yeah.
Ni sheria zipi ambazo mnahisi kwamba zilienda kinyume kabisa na maslahi ya wasanii?
Kama hiyo ya kuna sheria ya kusema kwamba ukitaka kuachia project mpaka uende pale ikakaguliwe. Yeah. Afu mwisho wa siku unaenda na 5,000 juu. Umeona? Hiyo ni moja kati ya sheria ambayo itakuwa ni ngumu hapa kwetu kwenye mazingira yetu haya. Unajua watu wanaandaa masheria afu hawaangalii mazingira tulionayo. 5,000 sasa sio hela nyingi sana.
Hata angesema 50,000 hakuna shida. Ila ugumu wa hicho kitu ilikuja kwa pale walishindwa kufafanua hivi huo mchango aiza hiyo hela inaenda, huo ushuru unaenda wapi? Kuna manufaa gani kwetu sisi wasanii? Ai, hiyo sheria naona unakagua kazi yangu sawa, unagundua na hitilafu, mimi tayari nishashuti, nishaharibu gharama zangu, unaona, nishaharibu kwa mfano milioni 2. Unakuja kuniambia kwamba hii kazi yako kidogo ina hitilafu sana sehemu fulani. Nishalipa director kashafuta data, inawezekana bado urekebisha tena. Materials zishafutikana. Sasa mimi hiyo kazi yangu mimi nitafanyaje? Nishatumia pesa na manager ni shoot na boss. Na ghafla anampigia boss simu, boss huko kazi imekataliwa na BASATA. Hivi kweli kweli kabisa, kwa hali ya kawaida wanataka watuweke kwenye ngo gani ya maisha? Lazima boss atapanic na hataweza kusupport tena. Yeah, kwa sababu hapo itabidi mimi msanii ni feli na mabosi wangu pia waache. Kati ya mimi na BASATA nani atafeli sana? Mimi msanii ndo nitafeli, nitaumia. Kwa hiyo hapo ndo palikuja ugumu wa project wa sheria zao.
Kulikuwa na kipengele kingine kinasema kwamba ukiwa msanii chini ya miaka 18 hakikisha kwanza upo shule unasoma ili uweze kusajiliwa. Hii imekaaje?
Hiyo sikuweza kujaji sana, ipo sawa, lakini wakati mwingine haiendani kwa ulimwengu sasa hivi. Haiendani kwa sababu hata kuna founder ametoboa huyo kaesepa huko bila, na alikuwa asomi. Sio kama alikuwa anasoma. Ipo ile nyingine ukitaka kumhoji msanii, yani kuna nyingine ambayo imewalenga nyinyi media, ambayo niona ni ngumu kabisa. Wewe msanii umjui, kaja kuomba interview, inabidi wewe uhakikishe kwamba ikasajiliwa kule BASATA. Sasa wewe utajuaje mdao kama akasajiliwa BASATA? Na utajua kama ni mpya. Labda ametoka zake da na ni mbembe, ni mkongomani akaja kufanya interview. Anataka zake afanye interview aonekane nini? Ache a release kazi. Sasa wewe mtangazaji utaanza kufanya tena process za kwanza kujua kama amesajiliwa. Inawezekana ukamuuliza amesajiliwa akakudanganya ndio. Wewe utajuaje? Mwisho wa siku ukifanya interview kama na huyo unakuja wewe unafuatwa unafungwa. Sasa kweli hapo kuna sheria. Kwa hiyo ya miaka 18 sijui mpaka mtu asome, hapana. Hiyo haiendani na kipaji. Kipaji hakiendani na shule. Ila walifanya vizuri, waliweka tu kwa sababu ya kutaka kuonyesha kwamba maadili yetu na jamii yetu na tuzunguke inahitaji sana shule. Watoto wasome kwanza then mambo mengine baadaye.
Ya, baada ya hiyo press ambayo umeita na mengine, kuna majibu yoyote yalitoka labda upande wa baraza kuonyesha kwamba okay, miko ya wasanii na tumeyafanyia kazi kwa namna hii?
Hawakuweza kutujibu kwa sababu sisi tulitaka tujibiwe, tuwaitishe kikao na wasanii wote tukae pale tuongee lugha moja. Ila mpaka sasa hivi hawajafanya chochote. Lakini pia tulichokisema ni kwamba wasipotuita sisi tutahakikisha kwamba sisi tunafanya kazi yetu kama kawaida. Na hakuna ambaye atakutana chochote kwa sababu muziki ni sisi, sisi ndo wasanii, kama baraza lipo lipo kwa sababu ya wasanii. Kwa tupo hivyo, kila watu wapo kivyao, wapo kwenye kambi yao. Kila watu wanatamba engo zao. Sio tunatamba kwetu na wao wanatamba kwao huko. Yeah.
Ya, ulibahatika au ulifanikiwa, ulikuwa mshindi wa tuzo za BMKV na ni moja kati ya kipindi hicho jeshi lako limeenda na tuzo nyingi, na mpaka sasa hivi haujashiriki tena kwenye kinyang'anyiro kingine. Kwa nini uliamua kukaa kwanza pembeni?
Niliacha tu, niliona tu niache kwa sababu kwanza nilikuwa nachukua tuzo kila wakati. Tena nilikuwa nachukua best artist of the year kila mwaka. Yaani kila zikiandaliwa tuzo nani akija, yani hata hizi tuzo za baa hizi nilikuwa nachukua mimi. Sasa ikaja kuona ina maana gani mimi kuendelea kuchukua tuzo kila mwaka? Yani sometimes watu wanakuwa wanaongea kwamba hapana, umshikaji sasa kazidi. Watu wanakuwa wanaongea yale maneno ya kashfa kabisa kwamba sio kweli ananunua bwana. Umeona? Sasa ninanunua tuzo, mimi napata tuzo BKMV kuja empty. Ikuja tu na lile lidubasha tu. Hakuja hela wala nini. Sasa mimi nitoe tena hela yangu ninunue tuzo na sasa hivi ipo ndani inanisaidia nini? Isipokuwa tu ile CV, si ndio? Kwa hiyo niliona tu kwamba napata tuzo kila mwaka. Kila ikiandaliwa napata. Sasa nikaona haina hata maana tena mimi kuendelea kutoa. Niwaachie watu wengine. Nafikiri niongea hivi kwenye King Villa. Nikasema nimewaachia watu wengine waendelee kupambana, watafute tuzo, wapate tuzo. Kwa sababu pia wana haki, ni wasanii wanafanya, na tuzo ni kama vile ku encourage mtu. Kwa nitaka wengine wawe tuseme washukuriwe kwa hilo. Ya mimi nijiweke kwanza pembeni. Ya.
Kuna tuzo zinaandaliwa hivi nani hapa kesho, kesho kutwa, yani mpaka mwaka unaisha Kuna vijana wamejitolea kudhamini tuzo upande wa wasanii na waigizaji. Utaingia au bado unaendelea kusimamia kwamba uachie kwanza vijana na wenyewe wajishindie?
Nitaangalia utaratibu wao kama umekaa fresh. Tuzo pia naangalia utaratibu. Kama watatangaza tuzo, wataselect nyimbo au wataangalia wasanii waliofanya vizuri watangaza, sababu hata hivyo wanawatangaza. Yaani katika hao matangazo wanatangaza na wanaposti wasanii best artist wa wiki, best artist wa mwezi, wa mwaka. Na mimi nakuwa nimo. Unakuta pale juu Pibo yuko pale, mara sijui nani, mara Diki wa tatu, mara Diki wa pili, hivyo. Best ngoma ya mwaka, best ngoma ya wiki, unakuta Biabo yuko pale nini. Wanatangaza, tunawaona tu tunaangalia, lakini nitaangalia kipengele. Kama kitaruhusu mimi kuingia kwenye kinyang'anyiro nitaingia. Lakini siwezi kuingia kwenye kinyang'anyiro tena cha kuwania msanii bora. Naweza kaingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nyimbo bora, collaboration bora, hivyo yeah.
Tuelekee kwenye kuhitimisha na story yetu hii hapa. EP ndo hii inaenda kutoka, lakini pia mwaka unaenda kuisha. Kwa hiyo EP ndo inaenda kutufungia mwaka au baada ya EP kuna bonus tutapata huko mbele ya safari?
Baada ya EP kuna bonus, baada ya bonus. Yeah, baada ya EP siwezi kufunga mwaka hivi. Mwezi wa ngapi? Wa 9. Hapana, siwezi kufunga mwaka hivi. Mashabiki zangu wanaweza wakaniona mimi tofauti sana. Mashabiki zangu wanataka tufunge mwaka vizuri. Mimi kuna idea lingine, mimi ni mzee wa idea. Lazima nifunge mwaka na idea tofauti na ambayo itakuja kufunika hii hapa. Yeah.
Sawa, mialiko ishaanza kugawika au ndo tutakutana tu sehemu tunazindua tu kimya kimya na champagne yetu?
Hapana, hapana. Hiyo inakuwa ni loko sana. Hiyo lazima mialiko iwepo. Yaani hii EP itafanyika kisasa, sio ile kizamani kwamba tunazindulia nje. Ni kama alivyofanya P-Boy akaenda kuzindua albamu nje. Yule dogo naye mwehu yule. Sasa mimi ya kwangu haitofanyika hivyo, yani loko loko hapana. Mimi ya kwangu itafanyika kisasa zaidi, tutatengeneza mazingira.
Yes. Kuna siku moja hivi ukaniambia kwamba umeachana na video zile za 200,000 200,000, 300,000. Kwa hiyo video za EP yako zitazingatia madirector kutoka nyumbani hapa au lazima walipiwe nauli waje wafanye kazi hapa?
Tutaangalia nyimbo inataka nini, lakini madirekta wa nyumbani nawaamini sana. Madirekta wangu sio kwamba ndo wao ndo wanafanya hizo video za 200,000 au 100,000. Hapana. Yaani video inategemea na budget ya msanii. Kuna wasanii wanawafuata madirekta na 50,000. Sasa director afanye nini? Anataka afanye kazi, lakini sasa ana 50,000 msanii. Lazima amweke sehemu kama sehemu ya bwawa, amshute, amshute, amalize, sepa. Umeelewa? Lakini madirekta wetu tulionao hapa, ukiwapelekea budget nzuri, wanafanya kazi kubwa sana, ambayo hiyo kazi hiyo inaangaliwa popote duniani. Mfano, ngoma ya aloshuti nafikiri ile ya founder alikuwa ni alishuti Tolo. Tatokaje? Iliangaliwa dunia nzima, iliangalia na ikaona video nzuri sana. Lakini sasa budget ndio inaongea kwa madirekta wetu wako vizuri. Yeah. Lakini ikihitajika kwamba anahitaji ngoma hii ashuti director, sasa mimi nimfuate director nje, nitatoka nitaenda. Sababu mimi huko nilikokuwa naishi nimewacha madirekta wengi wapo wazuri tu wanafanya vizuri. Yeah.
Umefanya Sijawahi na Sadi Brown. Ameingia kwenye EP.
Hapana, hapana. Sadi Brown hajaingia kwenye EP. Nataka yani kwenye EP nitaka awepo kaka yake, lakini mwisho wa siku bado tujamaliza maongezi, kuna vitu tunavimalizia, kama atakuwepo kama hatakuwepo tutajua management yake ndio kidogo ina kazi.
Kufanya collab na Diki, mtu ajipange na kiasi gani?
Siwezi kuweka public, unajua ikiweka public hapo inategemea na connection tulionayo. Kuna mtu anaweza akaja tunajuana ile kwamba ushikaji nini, so anaweza akaja na 300,000 tukafanya. But ukiwa mtu ambaye labda hatujuani nini, umekuja na pia tunaangalia, mimi naangalia vipengele kwanza kabla sija kuchaji hela, naangalia na control uwezo wako. Uko fresh, naweza kukuchaji hata 200,000 au nikakufanyia hata bure. Yes. So inategemea ni mudi gani ulionayo siku hiyo umekuja kuniomba collab. Inawezekana kakuona tu ka leta 500,000 ili tu ufeli usepe. Lakini mimi nachaji sana 300,000 mpaka 500,000. Yeah.
Yes, na back in days ulitangaza umeibiwa. Kuna project zozote zilienda kwenye Vitu vilivyoibiwa hapa kati.
Yeah, kuna project zilienda. Kuna bahati nzuri hizo project zilikuwa nilikuwa nimeshaziagiza kwa managers wangu. Zilivyoenda hivyo na kompyuta, kwa sababu mimi project nilikuwa nahifadhi kwenye kompyuta. Zilivyoenda nikapigia managers wanitumie tena, ila walipata baadhi, zingine ambazo zilienda zilipotea kabisa na itakuwa ni ngumu kuzipata.
Mpaka sasa hivi jitihada za kuwapata wezi hazikuzaa matunda.
Hazikuzaa matunda kwa sababu sikutaka kuwafuatilia. Yes. Sikutaka kuwafuatilia kwa sababu nilikuwa nipo stressed sana. Kwa ningewafuatilia kipindi kile maybe ningeumiza watu. Yeah, lakini niliona mtu ndo anavitafuta na mtu ndo anavitumia. So sisi ni binadamu. Kama aliona kuniibia hivyo ndo atakuwa amenikomoa. Waliniibia power bank ambayo ni ndogo ya hii. Nimenunua kubwa zaidi, yani double ya hii. Wakaniibia simu ambayo ni ndogo kwa hii, nimenunua sasa kubwa zaidi ya pale. Nitapata vingine zaidi na zaidi. Kikubwa tu Mungu awasaidie, washukie, waache wizi. Waache wizi, waache wizi watakuja kupigwa mapanga bure watakufa. Yeah.
La mwisho kabisa, ni tukio gani liliwahi kutokea mpaka ukaamini kwamba uchawi upo?
Kuna tukio fulani hivi nipo Youth Center. Tunafanya mashindano pale Youth Center live na perform. Ile tumeingia Youth Center kuperform nyimbo. Ile tumeingia tumeitwa sasa stejini sasa. Ghafla generator ikazima. Piga generator nani mkono. Piga kamba haikubali. Piga kamba haikubali. Alafu wenzetu wote waliperform vizuri tu. Fresh tu yani, haikuzingua yani. Angalia mafuta yamo. Shida nini generator bado mzima mpya. Tukasema ngoja kwanza tutoke. Tukatoka kwanza nje. Tukaulizana hivi kuna shida gani hapa? Mbona kama kuna mauzauza? Maki si mimi waga ni kwa siamini kabisa kama uchawi upo hasa kwenye masuala ya muziki. Tukakaa tukaomba, tukaanza kuomba ujue. Maana ilikuwa ibaki sisi tuimbe alafu watoe matokeo ya mwisho, wajaji kwamba kundi fulani ndo wamechukua. Alafu ilikuwa ni Chief Maker ndo tulikuwa tunataka tu perform. Tulivyoomba tukaingia ndani, tukapanda stejini. Tumepanda ikawaka. Mara tu ile tumeshika mic tena ikazima. Tukasema ni ufala huo. Tukaenda kule kwenye generator yenyewe. Tukakaa kule tukaomba, tukaomba, tukamaliza. Tulivyorudi ngoma ikawaka. Ilivyowaka mazima, haikuzima tena. Hapo yani siku hiyo nikaamini uchawi upo walai. Nikasema hapa tunachezewa hapa. Yeah. Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki kuelekea maandalizi ya EP.
Nawapenda sana kwanza, lakini cha pili nashukuru sana kwa support wanaonipa. Ila wakae kwenye mkao kusubiri EP. Ni ngoma kubwa ambazo sidhani kama walifikiri labda mimi nitazifanya hivyo. Ndio nafanya ngoma kubwa, lakini ngoma ambazo zipo kwenye EP sidhani kama walifikiri labda nitazifanya. So wakae tayari kupokea ngoma yangu, lakini pia ngoma ambayo ipo on trend sasa hivi ni Mbembe. Waendelee kuistream, ipo kwenye social platform zote. Nashukuru sana. Tuwe pamoja na Kasaco TV.
Yes bana, ndo hivyo. Baada ya Ololufe ndo hivyo bana, machupa yameanza kudondoka namna hii. Usikose kusubscribe wewe ambaye haujasubscribe na uendelee kushare na wana kunogesha upendo. Naitwa Raston 4G. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.